Nataka kuzungumza alama nne kama nilivyosema. Kwanza katika ibada hii ni kitu kinaitwa mvua. Kisoma maandiko Zaburi 72 mstari wa 6, soma pia na Hosea 6 mstari wa 3, lakini 72 mstari wa 6 Biblia inasema atashuka kama mvua juu ya majani yaliyokatwa, kama manyunyu yainyweshayo nchi. Atashuka kama mvua juu ya majani yaliyokatwa, kama manyunyu yainyweshayo nchi. Hosea sura ya 6 mstari ule wa 3, Biblia inasema nasi na tujue, naam, tukiendelea kumjua Bwana, kutokea kwake ni yakini kama asubuhi, naye atatujilia kama mvua, kama mvua ya vuli inyweshayo nchi. Maandiko haya yamechunguzwa. Hili neno mvua lilikuwa linasimama badala ya ujio wa Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ni Mungu. Roho Mtakatifu anaitwa kwenye Biblia Roho wa Kristo, Roho wa Bwana. Kwenye maandiko Roho anaitwa mfariji, anaitwa majina kadha wa kadha, lakini ziko alama. Alama hii ya mvua inamaanisha na kuashiria ule ujio wa Roho Mtakatifu juu ya maisha yetu. Haleluya. Na inasema juu ya nchi, juu ya majani, juu ya ardhi. Na unafahamu ardhi inapopokea mvua huwa ile mvua inapenya, inaingia, na hata inafika kwenye saturation level, na ikishafika kwenye saturation huwa inafurika, inaachia. Na maeneo kadha wa kadha mioyo ya waamini imetajwa kuwa kama udongo, tena sio tu udongo, udongo mzuri, udongo ambao unachipua na unatoa mazao, unatoa mimea pale mbegu inapowekwa katika moyo ule. Na sasa Roho Mtakatifu anatajwa kama mvua katika maandiko, kwa maana ya mvua ambayo inakuja kunyweshea. Ujio wa Roho Mtakatifu ni kama mvua. Mvua inakuja alafu inaifunika nchi ile, inaijaza nchi ile na unono na baraka na matunda. Mvua ni baraka ya nchi. Sema haleluya. Kama ambavyo mvua inapokuja juu ya nchi na kuiacha nchi na baraka, ndivyo Roho Mtakatifu anavyoshuka ndani yetu waamini na kutuacha na baraka kwa jina la Yesu aliye hai. Tunapomuomba Mungu aachilie Roho Mtakatifu kwetu, tunaomba Roho Mtakatifu ashuke kama mvua juu ya maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na mvua huwa inasababisha ardhi na nchi kuzaa matunda mengi, na pia inategemeza uhai wa viumbe vyote ambavyo vinategemea ardhi.